Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk inayokujia kila siku asubuhi ili kuiamsha siku yako na kukupa mazingira mazuri. Naomba nikufundishe siri mojawapo katika maisha ambayo itabadilisha maisha yako ukiweza kuielewa. Kwenye maisha, ukishindwa kumudu kinywa chako, yaani ukishindwa kumanage kinywa chako, ukishindwa kucontrol nini uzungumze wapi na nani wakati gani, na ukaweza kucontrol mdomo wako katika nini cha kusema, utaweza kucontrol future yako au mustakabali wako. Na kwa kushindwa kufanya hivyo na kuruhusu kinywa chako kicontrol mwili wako, kicontrol kichwa chako, kicontrol maisha yako, majuto ni mengi sana. Naomba nikuhakikishie, kuna watu walioko jela leo wamefungwa, lakini cha kulaumu wanalaumu midomo yao, kwa sababu walisema kitu ambacho walikosa hekima ya kukifikiria madhara yake na matunda yake, na baadaye zile sentensi za vinywa vyao zikageuka kesi za mahakamani. Wako watu wamesababisha laana kwa watu wengine kwa sababu ya vinywa vyao. Wako watu wamejisababishia laana wenyewe kwa sababu ya vinywa vyao. Wako watu wanashindwa na maisha yanakuwa magumu na vitu haviendi kwa sababu ya maneno waliyosema wenyewe. Maneno yetu yanaweza kutuathiri sisi, maneno yetu yanaweza kuathiri familia zetu, maneno yetu yanaweza kuathiri mahusiano na ndoa zetu, na maneno yetu yanaweza kuathiri watu wengine. Yanaweza kuua future zetu na yanaweza kuua future za watu wengine. Kati ya vitu ambavyo unahitaji kumwomba Mungu akupe hekima ya kuvicontrol kwenye maisha yako ni kinywa chako. Maandiko yanasema ulimi ni mdogo kama vile usukani wa merikebu, lakini unaweza kuipeleka merikebu kokote unakotaka. Kama vile cheche na kibiriti kidogo kinaweza kuunguza msitu mkubwa, ndivyo kinywa kinaweza kikawa kina madhara. Mungu akupe neema na hekima ya kucontrol na kumanage na kumudu kinywa chako ili uweze kumudu maisha yako na future yako. Mimi ni Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk.